Mtazamaji wa Jitambue Forums, leo tuko na dada anaitwa Rosemary. Kwa jinsi ambavyo unamfahamu, huyu ni mdada ambaye anajishughulisha na kilimo, lakini kama unavyomuona mdada mrembo ambaye alichagua kilimo kuwa sehemu yake kwa ajili ya kujipatia kipato. So leo tuko naye hapa akijaribu kushare na sisi kwa nini yeye aliingia kwenye kilimo, kwa nini ana ndoto zake kwenye kilimo ni nini, ni nini kilikuwa kimemfanya mpaka akaingia kwenye kilimo, kwa nini hakwenda kufanya kazi zingine, na kwa nini kaamua kuchafuka na udongo kama unavyomuona. Wanasema wanawake ni mapambo ya ndani. Rose, karibu.
Asante.
Mimi naweza nikawa nakufahamu kwa Rose, lakini kuna mtu pengine atakuwa anaitizama video hii anapenda kujua zaidi. Tusaidie kutuambia majina yako yote matatu na elimu yako na kampuni ambayo unaifanyia kazi, lakini pia utuambie labda ni kwa nini uliingia kwenye kilimo.
Ndio.
Yeah.
Kwa majina yote matatu naitwa Rosemary Thomas Sabutoke. Nina diploma ya General Agriculture.
Ndio.
Nimesomea chuo cha Borigalam College kipo Kigamboni, Dar es Salaam.
Ndio.
Nafanya kazi Ntakandi Farm Company Limited iliyopo Kisemvule.
Yeah.
Mimi ni operational officer wa Ntakandi Farm. Kampuni yetu inadili na ujenzi wa greenhouse maarufu kama kitaru nyumba, lakini pia kuinstall system za drip irrigation, yani umwagiliaji kwa njia ya matone. Tunatoa ushauri wa kilimo, tunazalisha mazao ya horticulture, pia tunasaidia wakulima kwa kuwapa semina mbalimbali kuhusiana na kilimo.
So tuambie, mimi kabla hatujaja huku kwenye utaalamu wa hizi huduma zenu mnazifanya na kampuni yenu, nilikuwa napenda nijue wewe, tunakuona ni binti mrembo, ni binti chanya ambayo umechagua kujikita kwenye kilimo. Pengine utakuwa una marafiki zako ambao wengine pia ambao kwa namna moja ama nyingine uliwahi kukutana nao ambao wao kwenye maisha yao ya kawaida hawajawahi kuwaza kama kilimo ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya kuendesha maisha, si ndio?
Ndio.
Kwa nini wewe ilikuwa rahisi labda kuja kufikia mpaka ukaamua kwamba ukachagua kilimo ndio kiwe sehemu rahisi ambayo inaweza ikakupatia fedha kama binti? Nini ambacho kilikupa moyo hasa kuingia kwenye kilimo?
Kwangu mimi kilimo niliona ni fursa kubwa sana. Yaani sio tu kwa sababu labda nimekuwa naona watu wa kilimo wanafanikiwa, hapana. Nimekuwa kwenye mazingira ambao namuona mama analima na akilima, akivuna, akiuza mazao yale anajipatia kipato. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo passion, afu niliona pia ni njia rahisi sana ya kujiajiri kupitia kilimo.
No.
Sio hivyo tu, nilikuwa tayari kutoka moyoni ninapenda kilimo na ndio maana ikawa rahisi kwangu kuingia kwenye kilimo.
Na makuzi uliokuwa unakuwa kule nyumbani, ulikuwa unaenda shamba pia?
Ndio nilikuwa naenda.
Na okay. Na safari yako sasa ilikuwaje ya kutoka Kigoma mpaka ukaja Dar ukaanza kuingia kwenye kilimo?
Baada ya kumaliza shule niliamua kutafuta, ilitakiwa ni apply chuo. Nilipata IFM kwa ajili ya kusoma degree ya tax, lakini sikwenda IFM kwa sababu sio kitu nilichokuwa nakihitaji. Passion yangu kubwa sana ni kusomea kilimo kwa sababu ni kitu nilichokuwa natamani kufanya, yani tokea nikiwa mdogo. Kwa nikaahirisha mwaka. Wakati huo nilikuwa Ntakandi Farm, nilikuwa najifunza, yani sio kwamba nimeajiriwa, nilikuwa tu najifunza baadhi ya kazi, jinsi wanavyofanya kazi, nilivutiwa nao sana. Kwa hiyo nikawa chini yao najifunza mwaka mzima hiyo 2017 hadi 2018. Nikawa nimepata chuo cha kilimo kilichopo Kigamboni, Borigalam College. Kwa hapo nikawa nimeapply diploma hiyo ya General Agriculture, ndo nikaanza chuo. Kwa hiyo ndo safari yangu ilipoanzia. Na kitu cha kwanza ambacho nililima mimi kama mimi ni miogo. Enzi hizo sifahamu chochote sana kuhusu kilimo biashara. Kwa nikawa nimelima miogo, nilipata hasara kwa kweli.
Ulitumia shilingi ngapi na kupata shilingi ngapi?
Nilitumia 300,000 tu, sio hela kubwa sana, lakini kichuo chuo hiyo ni hela kubwa sana kwa mwanafunzi. Kwa nikawa nimepata hasara kwa sababu niliingia kichwa kichwa. Na
Kwa hiyo kipindi hicho bado ulikuwa unasoma?
ndio nilikuwa nasoma, lakini nilikuwa sijaelimika, nilikuwa kama watu wengine. Unajua ukisikia mwenzako kalima labda kalima matikiti kapata faida ya milioni 5, unaweza ukakurupuka na wewe unatamani ulime upate hiyo faida ya milioni 5, lakini kumbe kilimo ni tofauti na hivyo.
Mwenzako anaweza akalima akapata milioni 5, lakini kuna njia amezifuata. Na pia kuna vitu amewekeza muda wake, hawezi akaingia tu. Kwa kitu nilichoharibu cha kwanza ni hicho, sikufuata zile kanuni zinazotakiwa za kilimo biashara.
Na ukiwa unasema kilimo biashara unamaanisha nini?
Kilimo biashara namaanisha biashara ya kilimo. Naweza nikasema ni biashara kama biashara zingine, lakini hakuna biashara ngumu sana kama ya kilimo. Ni biashara nyepesi, lakini pia ni biashara ngumu. Naposema hivi namaanishaje? Ni biashara nyepesi kwa sababu ukiwekeza muda wako ukamanage vizuri, unaweza ukafanikiwa na ukatoka kirahisi. Lakini ni ngumu endapo wewe utalima kwa mazoea, hautafuata zile kanuni za kilimo bora. Kwa kilimo biashara ambacho mimi nakiongelea ni kilimo bora ambacho tunalima kwa kufuata kanuni na taratibu za kilimo cha kisasa na sio kulima kwa mazoea.
Okay. Kwa mfano sasa ukitaka ulime, na kuuliza swali na kwa sababu hili liko based kwenye hiki kilichokupa hasara. Ulipolima miogo kwa sababu ulikuwa hujui ukapata hasara. Let's say kwamba unataka ulime sasa kisasa, unataka ulime miogo kwa jinsi unavyojua, unahisi ni njia zipi nzuri zinaweza zikamsababisha mtu akapata faida?
Okay. Naweza niseme miogo kama miogo nikaongea tu kwa ujumla, kwa sababu kwanza kabisa kabla sijatoa njia yoyote, napenda utayari wa mtu yoyote anayetaka kulima. Yaani lazima wewe mwenyewe kwanza uwe tayari. Na ninaposema utayari, lazima uwe tayari kuwekeza muda wako mwingi sana kwenye shughuli za kilimo. Hapo nazungumzia ratiba zote za shamba, vitu vyote kuhudumia, inabidi uwe tayari. Lakini pia mambo mengi sana tunatakiwa tuzingatie tunapotaka kuanza kufanya kilimo biashara. Cha kwanza kabisa ni uchaguzi wa eneo. Unapochagua eneo lako, hakikisha kwanza liwe sehemu ambayo haina mkondo wa maji. Kuna maeneo hapo katikati ya, yani upande wa pili mto, upande huu mto, au unakuta hilo ni shamba umechagua, afu katikati kuna mfereji wa maji unapita. Hilo sio eneo nzuri kwa ajili ya kilimo. Lakini pia eneo ambalo lipo kwenye mteremko mkali, hilo sio zuri kwa sababu kwanza ni riski, wewe mwenyewe unaweza ukaenda kule ukapata ajali, labda umeanguka, umeumia. Lakini pia uwezekano wa magari kufika huko juu inakuwa tatizo. Maeneo mengine yasiwe karibu na misitu. Misitu inaweza ikawa na wanyama waharibifu kama vile ngedere au nyani ambao wanaweza wakaja wakala mazao yako yakaharibika. Kitu kingine pia, unapochagua eneo lako, angalia hata udongo wa eneo lako ukoje. Hapa kuna pointi nitaiongelea kuhusiana na udongo pia. Kwa hapa ngoja nisieleze sana. Kitu kingine, unapochagua eneo, je, hilo eneo lipo karibu na barabara au uangalie eneo ambalo ni rahisi kufikika, lisiwe mbali sana. Hata kama liko mbali, basi njia za usafirishaji ziwepo. Na pia usiweke eneo lako karibu na ranchi hizi za wanyama, kwa sababu wanyama in case wametoka wanaweza wakaingia wakaja wakala mazao yako. Kitu kingine, unapoingia kwenye kilimo biashara, inabidi uchague mbegu bora. Tunapoongelea mbegu bora za zao lako, lazima kwanza ziwe zimethibitishwa, lakini pia kitu kingine ziwe zinatoa mazao mengi, yani mavuno mengi, kama ni matunda, matunda mengi. Lakini pia ziwe na uwezo mkubwa wa kuota. Kitu kingine, zinatakiwa pia mbegu ziwe na ustahimilivu wa magonjwa. Unapoingia kwenye kilimo biashara, unatakiwa pia uzingatie uchaguzi wa zao. Unataka ulime zao gani? Huwezi ukaingia kwamba unataka tu nilime kwa sababu mtu fulani kalima. Hapana, mimi naweza nikalima nyanya, nyanya zikanipa faida sana, lakini wewe ukilima hizo nyanya usipate hata shilingi 10. Lima kitu unachokipenda. Siwezi kukushauri ulime tikiti, hapana. Mimi kama mimi napenda sana nyanya. Kwa mimi nitalima nyanya kwa sababu ninaipenda. Kwa ni rahisi sana kuhudumia nyanya kwa sababu ninaipenda na passion nayo, hata kama ikitokea chochote siwezi kukata tamaa. Lakini mimi kama mimi niseme labda nilime zao kama mahindi. Sipendi mahindi, yani ninapenda kwa sababu ni chakula chetu, lakini sipendelei sana kwenye kilimo. Nikilima mahindi sina passion nayo, yani hata kuyahudumia haitoki moyoni. Huwa naamini sana kwenye kufanya kitu ambacho mtu anapenda.
Okay.
Yeah.
Sasa tukirudi pale kwenye udongo, ulisema kuna aina za udongo. Unapofanya hebu ashumu mtu yuko Dar es Salaam. Yeye hajawahi, labda anataka kulima mahali. Kuna hii tendency ya watu sisi tuna mtu anakupigia simu, bwana, labda Mbeya viazi vina nani, vinaiva, vinatoka haraka.
Mara huyo umekurupuka, umetuma hela zako ni shilingi kadhaa eka kukodi na nini na nini hivi. Kwa mtazamo wako hiyo unaionaje? Imekaa vizuri na ni kitu ambacho unaweza ukamshauri mtu kufanya? Na kama umshauri, anawezaje akakidhi hivi vigezo vyote? Kwa mfano tunakuja hapo, umezungumzia swala la udongo. Sasa mtu afanye nini ili aweze kuvimonita? Kwanza aende na hizi taratibu za kilimo, lakini pili, kwenye hiyo mtazamo, hizo perspective za mtu kupigia simu, labda mtu unalimisha kwenda mbali alafu wewe uko mjini, unalionaje? Unaweza ukazungumzaje hiyo?
Tunapozungumzia swala la udongo ni pana kidogo. Popote pale unapochagua shamba lako, hakikisha kwanza umezingatia udongo wa sehemu hiyo ukoje. Hauwezi ukakurupuka ukaniambia udongo labda huu udongo una pH ya 7.8 au 7.9 hujapima. Hapana. Ndio maana kuna hatua za kufuata unapopima udongo. Lazima uwashirikishe wataalamu waje wapime eneo lako, wajue udongo wako una pH ya ngapi hadi ngapi. Lakini pia kwenye uchaguzi wa eneo kuna vitu unaweza ukatumia wewe kama wewe. Eneo ambalo lina udongo wa mfinyanzi hatushauri sana litumike kwa kilimo, kwa sababu mfinyanzi unahifadhi sana maji kwa muda mrefu. Kwa unaweza ukaweka mazao yako, lakini kwa sababu ule udongo una tendency ya kuhifadhi maji kwa muda mrefu, inaweza ikapelekea magonjwa kama fungus au ukungu. Lakini pia inaharibu mizizi, inapelekea mizizi kuoza, kwa sababu maji yakiwa mengi sana kwa mizizi ni tatizo. Kwa hiyo hatuwezi tukakushauri kwamba uende ukalime kwenye udongo wa mfinyanzi, hapana. Kwa vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukaangalia hapa labda ni udongo ni mchanga, kama Dar es Salaam maeneo mengi sana kuna udongo wa kichanga. Tunalima saa hapa ni kichanga, nitatumia vitu gani? Kwa ndio maana ninasisitiza sana kwenye kufuata taratibu za kilimo, lakini pia kuwashirikisha wataalamu.
Labda tuje hapa kwenye hizi aina za udongo. Hivi kwenye kuchagua udongo ni nini kina kati ya kuchagua udongo, kuna uhusiano gani kwenye kuchagua udongo na mazao ambayo unataka kulima? Ni mazao ndio yanaamua ulime udongo gani au udongo ndio unaamua ulime mazao gani?
Nachoweza kusema udongo ndio unaweza ukaamua wewe ulime zao gani, kwa sababu udongo ndio unapelekea, yani ni media ambayo inapelekea ukuaji wa mmea. Kwa udongo ukiwa mzuri ndio unaweza ukasababisha mmea wako ikue vizuri. Lakini pia kuna mazingira udongo wake sio mzuri, lakini kuna vitu inabidi ufanye kama kuweka mbolea na kufanya vitu vingine kama kuutibu udongo, labda umeathiriwa na wadudu au ugonjwa fulani, tunatibu, tunafanya soil treatment. Kwa hivyo vitu vyote ukizingatia, inabidi ushirikishe kidogo wataalamu. Yani kwa kawaida kikawaida kinyumbani nyumbani ni ngumu kufanya, kwa sababu bila ushauri wa kitaalamu wewe unaweza ukachukulia kawaida.
Okay. Sasa mtu angalie kwa mfano kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam, wewe unahisi ni mazao gani ambayo ni mazuri mtu ambaye anaweza akalima labda kwa Dar es Salaam, based on Dar es Salaam kulingana na experience yako?
Kwangu mimi mazao mengi sana hasa mboga mboga na matunda Dar es Salaam mtu anaweza akalima. Na pia sio kulima tu, anaweza akalima kwa mwaka mzima. Kwa sababu tunapozungumzia kulima hapa, mi sisapoti sana kilimo cha kulima kwa kutegemea mvua tu, kwa sababu kuna kilimo cha umwagiliaji. Hichi ndo kilimo biashara chenye ninachozungumzia, kwamba mwaka mzima wewe unakuwa unalima kitu fulani. Kwa mazao ni mengi kama vile nyanya, hoho hizi za rangi, pilipili za mwendo kasi, kuna vitunguu, lakini vitunguu si suggest sana kwa Dar es Salaam. Lakini pia kuna karoti, bamia, yani beetroots, ni mazao mengi.
Okay. Hivi kwa kijana kuna nafasi gani? Yaani unaona kuna opportunity gani kwa kijana kwa upande wa kilimo?
Fursa kwenye kilimo ni nyingi sana. Ila kwangu mimi naweza nikasema kijana anaweza akajiajiri kwa kulima mazao kama haya niliyoyataja, haya nyanya, hoho, pilipili zingine hizi, beetroots na kadhalika. Lakini pia kijana anaweza akajiajiri akabase kwenye kilimo cha maua, akawa anatengeneza bustani za maua au anauza. Kwa hapa Dar es Salaam ni fursa kubwa sana, na sio Dar es Salaam tu, hata mikoani kama ukienda ukaanzisha hiyo huduma inalipa sana.
Na ni maua gani? Hiki kilimo cha maua kikoje? Napenda kijue kwa sababu na mimi pia ndo nakisikia kutoka kwako. Kama una Knowledge vile ambavyo unakijua wewe.
Kwangu mimi ninavyozungumzia kilimo cha maua ni kutengeneza bustani za maua. Kuna watu wanajenga nyumba, lakini unakuta mtu anahitaji labda mtu wa design bustani pale kwake, amtengenezee bustani. Kwa unaweza ukaenda ukampandia majani labda yale wanaita ukoka, yale majani unaweza ukapanda. Then after hapo unapanda baadhi ya maua kuzunguka, una design yani. Kuna watu wanafanya hivi vitu.
Okay. Aha. Sasa hem tuangalie kwa upande mwingine. Kwa mfano, let's say labda kijana anataka kuingia kwenye kilimo kwa sasa, ni vitu gani ambavyo anaweza akawa anataka kuzingatia, labda anapaswa kuzingatia ili basi aweze kufanikiwa?
Vitu ambavyo wanatakiwa wazingatie yeye kama yeye. Kwanza, yani kitu ambacho mimi ninasisitiza ni kwamba asiingie kwa sababu ameona fulani ameingia. Je, yuko tayari? Na anapoingia yuko tayari kuwekeza muda wake wote? Anatakiwa atenge time ya kutosha kufanya shughuli za kilimo. Lakini pia inabidi afate mbinu za kilimo kama nilivyokuambia za kitaalam, lakini aseti malengo yake, kuwe na roadmap ya kufikia, yani yawe na mikakati ambao ameplani, labda nahitaji nifanye hichi kitu kwa malengo fulani na kwa muda fulani. Lakini pia kabla ya yote, watu wengi wanalima lakini soko wanalalamika hakuna. Kwa hiyo kuna kanuni moja tunaweza tukaitumia kwenye masuala kidogo ya kilimo, kwamba unapotaka kulima usilime au usianze kulima kabla hujafanya utafiti kuhusiana na masoko. Jitahidi ufanye utafiti kuhusu soko, ujue sokoni kuna weakness gani, ujue yani washindani wako ni watu gani. Ukishawajua ndo ujue unalima kitu gani ambacho utakuja overcome yani ile shortage iliyopo. Hata kama hakuna shortage, kuna wale washindani wako, ili uje uteke soko lote la hilo eneo.
Okay. Mara nyingi sisi kama vijana tunafikiria kwamba kujiingiza kwenye kilimo pengine kunahitaji fedha nyingi. Wewe kama mzoefu unatuambiaje sisi kama vijana?
Kilimo hakihitaji fedha nyingi, unaanzia ulipo wewe ndo unafanya. Siku zote napenda kuwashauri watu, kama una mtaji wa kuanza na bustani ndogo hata ya robo eka, anzia hapo hapo. Usitegemee kwamba upate mamilioni ya hela ndo uje ulime, hapana. Lakini pia unaweza ukalima bila mtaji. Mawazo yako ni mtaji tosha. Unaweza ukaform union na watu mkashirikiana kwenye kulima. Wewe una kidogo, mwenzako ana kidogo, mnaweza mkacooperate, mkaungana hiyo hela yenu mkaikusanya, then mkalima kwa pamoja. Kikubwa tu mnaposhirikiana wote muwe na lengo moja na wote mshiriki ipasavyo. Lakini vile vile tuna ndugu, tuna watu wa karibu, jamaa, marafiki ambao pia wanaweza wakatushika mkono tunapokuwa tumekwama. Kwa unaweza ukawa na mawazo lakini ujue wapi uanzie, au unaweza ukawa na mtaji kidogo unahitaji kuongezewa kidogo. Ongea na watu wako wa karibu, wanaweza wakushika mkono, wakusaidia ukalima. Lakini sio mpaka uanze na kikubwa, unaweza ukaanza na kidogo, lakini hicho kidogo kitakuzalishia faida zaidi, utaongeza mtaji siku zinavyozidi kwenda.
Okay, kwa mfano sasa roughly, yani let's say tuseme mtu anataka kuingia kwenye kilimo labda cha miogo, labda eka moja, unahisi ni kiasi gani labda anaweza akajikusanya akaanza nacho?
Inategemea na eneo na yeye pia amejipangaje.
Okay.
Kwa hatuwezi tukasema direct labda kwamba ni milioni 20 inayotakiwa kulima eka moja ya miogo. Hapana, huwa hatupendi kutoa, yani hatupendi kutaja kiasi cha fedha mtu anachotakiwa kuingia nacho kwenye kilimo. Tunapenda kutoa namba za simu, kuwapa watu mawasiliano yetu, ili mtu anapokuja unamuelezea kwanza vitu vinavyohitajika, ni kitu gani afanye, ili anapoanza aanze kweli na afanikiwe. Maanake unaweza ukamtajia mtu kiasi akabaki anakata tamaa kabisa asiweze kuingia kwenye kilimo.
Okay, basi tumalize na jambo moja. Hem, tuambie kama vijana ni mazuri yapi yaliyopo kwenye kilimo?
Kilimo kina madini aise. Kina madini mengi sana. Huwezi ukaingia kwenye kilimo afu ukakwama. Otherwise hauko serious. Afu pia hata kama umeingia labda kwa muhula wa kwanza au msimu wa kwanza haukuvuna vizuri au kupata faida kubwa sana, usikate tamaa. Siku zote kuwa kama simba. Simba waga hakati tamaa kwenye maono yake. Yaani kama ni mnyama fulani anamfuatilia ni huyo huyo mpaka mwisho, mpaka amkamate.
Ndio wanalizika. Kwa usilizike na pale ulipo, mafanikio hautaki kulizika na mafanikio ulionayo. Pambana, usikate tamaa.
Asante sana. Kuwa kama simba, usiridhike na mafanikio, pambana, usikate tamaa. Mnapatikanaje iwapo mtu anataka kuwafikia?
Tunapatikana Kisemvule, lakini sio hivyo tu. Instagram page yetu Ntakandi Farm Limited tupo, lakini pia Facebook tupo kama Ntakandi Farm, na kwa WhatsApp tunapatikana kwa namba 0714791979. Lakini pia tuna peji zingine ambazo tunatoa elimu kuhusiana na kilimo kama Kilimo Junction na Let's Farm Together.
Okay.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kuwa na wewe Rosie.
Asante.
Imekuwa wakati mwema sana kuwa na wewe. I hope next time tutakuja kujifunza specific juu ya labda kilimo cha nanasi ama kilimo cha nini based on zao moja moja.
Ndio.
Na asante.
Tumetoa kitabu cha Dhahabu ya Kijani au Kilimo. Kitabu hiki kinaongelea sana kuhusu kilimo biashara. Kitabu kina peji 251, lakini pia kina sura 8. Sura ya kwanza amekwambia mambo ya kuzingatia kuhusiana na kilimo biashara. Ukitaka kuingia kwenye kilimo biashara ufanye vitu gani? Pia sura ya pili wameongelea fursa zilizopo kwenye kilimo. Sura ya tatu wameongelea mambo gani unatakiwa uzingatie unapoanza kilimo cha nyanya. Tumetumia zao la nyanya kama case study. Mwandishi ameelezea mengi sana na ametumia mifano hai kwa sababu ni mengi ameyafanya na amekutana nayo. Kwa vitu vingi vilivyomo kwenye hichi kitabu ni real vimefanyika. Kwa kama wewe ni mkulima unataka uanze, au wewe ni mkulima ambaye tayari ulishaanza unataka kuimprove kilimo chako, kitabu cha Dhahabu ya Kijani kinakufaa sana sana sana. Kitabu hiki ni shilingi 20,000.
Bei yake?
Kimeandikwa na mwanasheria lakini pia mkurugenzi wa Ntakandi Farm Limited anaitwa Edgar Thomas Sabutoke. Karibuni sana.